Bata analokula Ben Pol nje ya nchi sasa hivi akiwa Dubai pamoja na mpenzi wake Mkenya Anelsa sio la kawaida. Kama ambavyo wasemavyo Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho, ni kwamba atakula bata mpaka aseme po, na hiki ndicho ambacho kinaendelea leo. Ameonesha kwenda katika level ya juu zaidi ya bata, pengine kuliko msanii yoyote wa Tanzania kuwahi kula bata la aina hiyo. Amekwenda katika restaurant mojawapo zinazomilikiwa na Nusret aka Salt Bae ya huko Dubai. So huyu Salt Bae kama ambavyo amekuwa maarufu kwa jina hili, anafahamika kwa jinsi ambavyo anakata nyama yake akiwa anahudumia wateja, lakini kunyunyiza chumvi kwa mbwembwe. Anaweka mkono juu hivi afu anainyunyiza ikiwa inamwagika kwa mbwembwe sana. So huyu amekuwa maarufu sana mtandaoni na Instagram ana followers zaidi ya milioni 18 na anamiliki restaurants katika miji mbalimbali Dubai, Abu Dhabi, Miami, New York, Doha. Na hivi karibuni katika profile yake anasema kwamba very soon all around the world. Kwa hiyo hata Afrika labda anaweza akawa na mgahawa Afrika Kusini na kwingine ambako anaweza akaanzia. Sasa amekuwa akiwahudumia mastaa wengi ambao wanakwenda katika hoteli zake hizi. Miongoni mwa watu ambao amewahudumia hivi karibuni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mmiliki, lakini bado anapenda kuwahudumia na ile signature yake ya kunyunyiza chumvi. Sasa amewahudumia watu kama Pogba hivi karibuni alikwenda katika restaurant yake, Lionel Messi pia na familia yake walikuwa pale akawahudumia hivyo hivyo. DJ Khaled naye hivi karibuni walikuwa pamoja, na kama hapo anajaribu kufanya kile ambacho huwa anakifanya, yani DJ Khaled. Lakini pia French Montana naye amewahi kumhudumia. Kwa hiyo mastaa wengi sana huwa wanaenda pale na wanapiga picha naye, anarekodi video na wana feel proud kwa sababu jamaa ni mtu maarufu sana. Sasa Ben Pol amekuwa star wa kwanza kama sio Tanzania basi Afrika nzima, kwa sababu sijawahi kuona msanii mwingine mkubwa kutoka Afrika ambaye amehudumiwa na Salt Bae zaidi ya hapa ambavyo tumemuona Ben Pol. So Ben Pol pamoja na Nelsa wamekwenda katika restaurant yake huko Dubai, wakafanya wanavyojua, wamempata na Salt Bae amemhudumia Ben Pol kama vile vile ambavyo alimhudumia Paul Pogba, watu kama kina Lionel Messi na wengine. Amemkatia hiyo ni kipande cha nyama hii mbavu, ama kama wapishi wanavyoita ribs, na kukata kwa mbwembwe moja baada ya nyingine, na akachukua na akafanya vile vile kama wanavyofanya kwa chumvi, akamwaga kwa mbwembwe zake na akakata kipande kimoja, alafu akamlisha Ben Pol kwa kutumia kisu. So watu wengi walikuwa wanamshuhudia hapo pembeni, wanapiga picha, kwa sababu haya matukio ni nadra sana kumuona Salt Bae akimhudumia mtu. Yaani sio kitu cha mara zote. Hata ukipita katika akaunti yake ya Instagram utaona kwamba sio mara nyingi sana anafanya hivi, lakini Ben Pol amekuwa mtu mwenye bahati ya kufika katika hiyo restaurant na kuhudumiwa na Salt Bae, pembeni yake akiwepo mpenzi wake Anelsa. Na Ben Pol ameposti video hiyo pamoja na picha mbili, moja wako pamoja na Anelsa pamoja na Salt Bae na kuandika Nusret mwenyewe. Halafu comments ni nyingi sana kwa sababu wengi wanajua umaarufu wa Salt Bae. Kwa hiyo kwa Ben Pol hiki ni kitu ambacho amepanda status, kwa sababu hapa wanaoweza kuhudumiwa hivi ni wale wana status fulani, sio kila mteja. Na mpenzi wake mwenyewe Anelsa pia amepost picha akiwa pamoja na Salt Bae na kuandika we met Nusret Salt Bae and also hosted us. Swipe left to see him cut meat for Ben Pol. Na hiyo ndo video pia ameiweka ambayo inamuonesha Ben Pol akihudumiwa na Salt Bae. Kwa hiyo wengi wamecomment sana katika posti ya Anelsa pamoja na Ben Pol, lakini wanasema baba unatukomesha, hili bata ambalo unalila sio la kawaida. Umekutana na Salt Bae na amekuhudumia wewe, huyo mwanamke usimwache, tangaza ndoa, muoe, muweke ndani. Huyo ni mwanamke ambaye anakufaa na anakupenda kweli kweli. Na hii ni couple ambayo imeonekana kukubalika sana kwa watu. Ukiingia katika comments za Nelsa, wa Kenya wengi wamemkubali Ben Pol, wanamuelezea kama he's a cool guy, hana mapepe, ametulia na anakufaa sana. Na kiukweli Nelsa mwenyewe amedata na mara kibao ameonyesha ni namna gani ambavyo anampenda, kwa sababu katika moja ya Insta stories ameweka picha ya Ben Pol na kuandika Dear God, can we please have each other forever, kwamba Mwenyezi Mungu tafadhali unaweza ukatufanya tuwe pamoja milele. Kwa hiyo unaona ni kwamba Anerlisa amemuelewa Ben Pol na amempa furaha na anatamani waishi pamoja milele, na wengi wanatamani kwa sababu hii ni couple ambayo imetokea kupendwa, hawaigizi, this is real love. Kwa kile ambacho tunaona ni couple ambayo imekubalika Tanzania na Kenya, wote wameikubali, kama ambavyo wanawaita Instagram in-laws, wengi wamewakubali, mashemeji na mawifi wa Instagram wamewakubali sana watu hawa. Wewe unazungumziaje experience nzima ya Ben Pol kuhudumiwa na Salt Bae? Unamfahamu Salt Bae? Unafahamu ukubwa wake? Ukubwa wake kingine ni kwamba jamaa anamiliki hiyo migahawa ambayo nimeisema, thamani yake ni zaidi ya dola bilioni 1.5. Kwa hiyo ni tajiri, ni billionaire, ni mtu mkubwa, ni maarufu, lakini hajaacha ile passion yake ya kukata nyama, kuchoma na kuhudumia wateja wake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.